خيمة قد خرجت طفلة حين أذان المقتل، تقول روعوني واتركوا نحر أبي.
Ni moja katika sababu. Ya pili, qasawatul qalb, ni moyo kuwa mgumu. Mara nyingi watu wanapofanya dhambi wakarudia madhambi au kula haramu wakarudia kula haramu na haramu, mioyo yao inakuwa migumu. Sasa hata ukiwaeleza mambo ya haki ya hakika ya kweli hawayasikilizi, hawatekelezi ahadi zao. Ya tatu ni aljasha, ni ile kuwa na pupa na kuvamia vya wengine, hususan katika mambo ya biashara, hususan katika mambo yanayohusiana na mali. Ile pupa, mi nataka nipate mwenzangu akose. Kwa hiyo hata ukitoa ahadi hauitekelezi, kwa sababu una pupa ya kutaka kukipata kile ambacho wewe unachotaka kukipata mwenzako akikose. Sababu nyingine ya nne ni kulipiza kisasi, visasi visasi. Labda kulipatikana ugomvi kati ya mtu na mwingine. Sasa ikifikia wakati wa kutekeleza ahadi hatekelezi, kwa sababu anataka amkomoe, amlipizie kisasi. Na sababu nyingine ni kukosekana imani. Imani zimekuwa dhaifu. Mtu anaona yeye akikutekelezea ile ahadi yeye hawezi kupata tena, amemsahau kuwa mtoaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani imeondoka, kwa hiyo imefikia watu kuvunja hizi ahadi. Sasa sisi kama Waislamu tunatakiwa turudi, tujipambe kwa sifa nzuri, sifa ambayo itakayotupelekea sisi tuwe ni watu wenye kutekeleza ahadi. Kwa sababu gani? Hao wenye kutekeleza ahadi, tukiwa sisi tuko miongoni mwao, basi tutakuwa ni watu ambao wenye kusimama katika misingi ya malezi mema na tabia nzuri. Na hawa watu wenye kutekeleza ahadi zao huwa ni kama milima mikubwa ambayo iliyokita sawasawa katika ardhi, haitikisiki, japo upepo mkubwa utakuja kuipiga milima ile, inakuwa imebakia katika umadhubuti wake. Hawa watu wenye kutekeleza amani huwa hawageuki, hawabadiliki, hata zama zikiwa zimebadilika.